Kwa majina naitwa Copro Prisca, dawati la jinsia na watoto mkoa wa Katavi. Tukiwa kwenye wiki la kampeni ya msaada wa sheria ya Mama Samia ambayo ni kampeni ya siku 10. Banda letu la dawati la jinsia na watoto mkoa wa Katavi tumekuwepo hapa kwa ajili ya kusikiliza ama kuweza kutatua changamoto zinazowatokea jinsia zote mbili. Lakini pamoja na tangu tumeanza hizi kampeni kuanzia jana ilivyozinduliwa mpaka leo, tumeweza kupokea wateja kwa mwitikio mkubwa sana, lakini kwa jinsia moja, hasa jinsia ya wanawake au wamama. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu jinsia ya kiume au baba ni watu ambao hawana mwitikio kutokana na namna wanavyochukulia kwamba akienda dawati la jinsia na watoto labda kwake naweza ikampelekea kuwa ni aibu. Kwa leo nimeweza kupokea mtu mmoja tu kwa jinsia ya wa kiume, yani baba, ambaye amekuja kwa changamoto ya masuala ya ndoa. Mimi ningeomba wanaume wasife na tai shingoni kama ambavyo kuna bango letu hapa mbele linaeleza hivyo, wangeweza kufika. Dawati la jinsia na watoto ni dawati ambalo linashughulikia jinsia zote mbili, ikiwemo wanaume na wanawake pamoja na watoto. Yaani baba, kama kuna changamoto yoyote ya ndoa ama changamoto yoyote tu, kwa sababu dunia tuliopo sasa hivi hata wanawake nao wana nguvu, wanapiga waume zao, wananyima unyumba. Kuna unyanyasaji mwingi. Unaweza ukawa na mkeo amekuzidi kipato, wewe hauna kipato, ukanyanyaswa kwa kunyimwa unyumba kupitia hilo janga, lakini huna pa kulalamikia. Sisi tungewaomba wanaume wangekuja dawati la jinsia na watoto, kwa sababu ni dawati ambalo linashughulikia kesi hizo na kwa jinsia zote, na dawati la jinsia na watoto linashughulika kwa usiri zaidi, kwa sababu kwanza dawati la jinsia na watoto lina watendaji wa kike na wa kiume. Kama wewe baba unaona kwamba nikienda dawati la jinsia na watoto atakayenipokea au atakayenishughulikia ni askari wa kike, najua tu atamtetea mke wangu, basi dawati la jinsia na watoto pia kuna watendaji wa kiume, tunaomba wafike.
Mimi naitwa Saidi Shabani Haruna, kazi yangu ni bodaboda. Baada ya kusikia kwamba kuna hii wiki ya kisheria katika mkoa wetu wa Katavi, kwa hiyo nilikuwa nimefika hapa kwa swala ambalo ninalo nikiamini kwamba nitapewa msaada, na kweli nimefika ofisi husika hapa ya dawati la jinsia, nimepata huduma kwa shida ambayo niliyokuwa nayo, na kimsingi nimeongozwa na kupewa ushauri zaidi. Lakini katika maelezo ambayo nimepewa, nimejikuta kwamba kuna kitu ambacho kimenipa elimu zaidi ambayo itanisaidia dhidi ya jambo ambalo lilikuwa linanisibu, na nimepata urahisi fulani katika hilo jambo ambalo limenileta hapa kulingana na maelekezo na ushauri ambao nimepewa na kiongozi hapa. Mimi nadhani hamna haja ya mtu kuogopa, hasa sisi wanaume. Unapokuwa na tatizo of course la kijinsia, unapaswa kufika kwenye ofisi husika kama walivyo tulivyo hapa uwanjani. Nadhani kulingana na tatizo la mtu, mtu atapata maelekezo. Kuna mtu mwingine anaogopa kwamba pengine kwa sababu labda ndio dawati la jinsia lipo polisi, labda anaogopa, lakini hapana, ni sehemu ya huduma kama hospitali, kama shule. Kwa hiyo mimi nadhani watu wawe na wito, wala mtu asiogopi, apange muda kama nilivyopanga muda, kama nilivyosema kazi yangu ni bodaboda. Lakini muda huu nimeacha kazi, nimekuja kwa sababu ya swala langu. Na nashukuru nimehudumiwa na kiongozi. Amenipa ushauri mkubwa sana, tena mifano mingi, hadi imefikia tu anatoa mifano ya sehemu yake dhidi ya jambo langu. Kwa hiyo nimefarijika sana na nimeongezeka. Kwa hiyo mimi nawapa wito wenzangu, hasa wanaume wenzangu, kwa sababu changamoto zipo kwa si binadamu. Pale ambapo mtu unapokuwa na changamoto, fika sehemu husika. Of course changamoto kama hizi hapa labda za kijinsia, za kimaisha na mambo mengine, fika ofisini utapewa maelekezo zaidi. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni huo kwa wenzangu ambao wanakuwa wanasita na kuogopa pengine kuja kutoa jambo lao sehemu ambazo labda za kisheria zaidi.